Wewe ni Mungu wa wote, Yesu, wewe ni Mungu wa wote wakuitao, wakuombao Baba, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili Baba Yesu, wewe ni Mungu wa wote, wewe ni Mungu wa wote Baba, wewe ni Mungu wa wote wakuitao Baba, wakuombao Yesu, wakuitao Baba, wakuombao Yesu, wewe ni Mungu wa wote wakuombao Yesu, wakuitao Yesu, wakuitao Yesu, wakuombao Yesu, wakuombao Yesu. Haleluya. Wewe ni Mungu wa wote wakuitao Baba. Haleluya. Naitwa mwinjilisti Frolian Bonephas, mzaliwa wa Kagera, Tanzania, wa kanisa la Agape Christian Fellowship. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Ni wakati ambapo nakuja kusema nawe. Hii ni part 2. Part 1 niliongea habari za watu wanaotoa kafara, lakini part 2 niliongea vijana wasiotaka kufanya kazi, ambao wanapenda fedha za haraka. Sasa leo naomba niongee juu ya wababa, maana si vijana tu wanaotoa kafara, na wababa wanatoa kafara watoto wao. Nao natamani Mungu aongee nao. Sikiliza habari hii. Ujumbe unasema mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 27 mpaka 28. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mwanzo sura ya kwanza ule mlango wa 27. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Nianza mstari wa 26 naenda mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Narudia, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mukaongezeke, mukaijaze nchi na kuitisha, mukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa neema na baraka. Sante kwa ajili ya mida hii na majira kama haya, kwa ajili ya ujumbe huu. Naomba ujumbe huu ukahubiri wewe, sio mimi. Mimi ni chombo chako. Pitishia ujumbe wako na kuongea na watu wa Amerika, na kuongea na watu wa Rwanda, na kuongea na watu walio katika nchi ya Afrika, walio katika nchi ya Tanzania, wana wa kike na wa kiume wakasikia habari hii. Hallelujah. God bless you. Biblia inasema Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, akawabarikia, akasema zaeni mukaijaze nchi na mukaongezeke, lakini mukatawale samaki wa baharini. Lakini lengo kuu ni kwamba nataka niongee habari ya mtoto, watoto tunaowazaa hawa, akina baba, akina mama, watoto tunaowazaa ni baraka kutoka kwa Mungu. Ule mstari wa 27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu, mstari 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni. 28 anasema zaeni. Kama Mungu asingesema zaeni, usingezaa. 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 Ndio maana nasema kwamba mtoto ni baraka, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mtoto atoki kwa mganga. Mtoto atoki kwenye duka lolote. Mtoto hapatikani supermarket yoyote. Lakini mtoto hutoka kwa Bwana. Mtoto ni baraka kutoka kwa Bwana. Mtu kuitwa mzazi ni kwa sababu umezaa. Una mtoto au una watoto. Kwa hiyo kuitwa mzazi tu ni kwa sababu umezaa. Na hivyo ya kupasa kumwambia Mungu asante. Na hiyo ni baraka. Kuitwa mzazi ni kwa sababu umezaa. Unapaswa kushukuru. Unapaswa kumshukuru Mungu hata kuitwa mzazi. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini sasa Mungu amekwisha kupa mtoto.
Alafu unawaza kumtoa kafara mtoto. Una akili? Mungu ameshakupa mtoto, unawaza kumtoa kafara. Wapo wanaotafuta watoto lakini hawawapati. Wengine wameshaanza kutafuta watoto kwa waganga lakini hawawapati. Wengine wamekwisha kunywa madawa ili wapate mtoto lakini haiwezekani. Lakini we Mungu amekupa neema, amekupa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa hivi unaanza kuwaza kumtoa mtoto mmoja ili upate kuendesha gari. Umeshaanza kuwaza umtoe wa pili ili upate kununua fuso. Umeshaanza kuwaza kutoa watatu ili uwe na fedha. Una akili? Unajua thamani ya mtoto? Unajua thamani ya mtoto? Kumbuka jinsi ulivyokuja kumpata mtoto. Wengine walipata watoto kwa changamoto, wengine mpaka walienda kwa waganga, wengine mpaka walienda kwa wakaikuru, wengine walikunywa dawa madumu na madumu, uzao umeshashindikana. Lakini leo Mungu amekwisha kupatia mtoto, unawaza kumtoa kafara, kumuua. Una akili zinafanya kazi? Na nataka nikwambie, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Nenda uangalie ndoa ambazo hazina uzao, uone jinsi wanavyokimbizana. Nenda uangalie ndoa ambazo hazina uzao, hawalali. Wengine ndoa zimeharibika kwa sababu ya uzao. Wewe Mungu amekupa mtoto bado unamchezea, na huku unajidanganya, unasema ya kwamba ngoja nimtoe huyu nitazaa mwingine. Una uhakika gani kwamba Mungu atakuruhusu uzae mtoto mwingine? Ngoja nimtoe huyu nitaoa hata wakiisha taoa mwanamke mwingine nitazaa. Una uhakika gani kwamba Mungu atakuruhusu uzae mtoto mwingine? Wazazi, kuweni na huruma, mali zisitupeleke mbali tukaanza kuua vitu ambavyo sisi hatujaviumba. Hakuna kitu kibaya kuharibu gari ambalo hujalinunua, kwa sababu huna huruma, hujatumia gharama zako. Lakini nenda ukamuuliza aliyenunua na kutumia gharama zake, kama angekukuta huko naliharibu, anakuchinja. Sasa leo tunao watu baadhi ambao hawajulikani, wanasema tuko tayari kutoa kafara watoto, lakini tumiliki utajiri. Unaua kitu ambacho hujakiumba, unafikiri matokeo ni yapi? Mungu amekubariki watoto, Mungu amekubariki mtoto wa kwanza, Mungu amekubariki mtoto wa pili, Mungu amekubariki mtoto wa tatu. Leo hii unafikiria kumuua mtoto, leo hii unafikiria kumtoa kafara mtoto, kisa unataka mali. Mali zitakufikisha wapi? Nani aliyeondoka na mali mbinguni? Nani? Lazima tufike wakati wazazi tuwe na huruma. Tuhurumieni wazazi, na sisi watoto tunataka kuishi kama mnavyotaka kuishi. Kuweni na huruma. Hivi nikuulize mzazi, kama ungepata taarifa kwamba mtoto wako anataka kuua, ungefanyeje? Ungefanyeje? Ungeumia au usingeumia? Kama jinsi ungepata taarifa kwamba mwanao anataka kutoa kafara na ukaumia, ukaanza kukimbia, ukaanza kutafuta madawa, ukaanza kwenda kwa waganga ili upate kujizindika, ili mtoto wako asikumalize. Hivyo hivyo na mtoto wako unavyopanga kutoa kafara, na mtoto wako.
Anapopata habari kama hii anaumia. Kwa hiyo wazazi, kuweni na huruma. Unapopata mtoto ujue kwamba umepata kitu cha thamani katika kwenye maisha yako. Ndoa yako imesimama kwa sababu ya uzao. Miaka wakati unamwoa mwanamke wako, kama angekosa uzao usingeishi naye, lakini Mungu amesha kubariki watoto. Leo unafikiria kumtoa mtoto wako kumuua, ili uendeshe marenji, ili uendeshe magari, ili ununue fuso, ili ununue ndege, ili ununue. Wewe akili inafanya kazi. Umechukua mahitaji kwa wachungaji, umewambia jameni, nimeoa mwanamke lakini niombee uzao. Wachungaji wameomba, wamekuombea uzao, uzao umeupata. Leo hii unamaliza kupata uzao na uliotokana kwa maombi ya mitume na manabii. Leo hii unafikiria kumtoa mtoto, kumua. Laana hii utaipeleka wapi? Laana hii utaipona? Na hata unapokuwa umelikalia lile gari unaliendesha, unakuwa umekalia mtoto wako. Unafikiri hiyo damu uliyoimwaga utapona? Hata unapokuwa unaendesha lile gari, umemuua mtoto wako, umemtoa kafara, umepata gari. Unapokuwa unaendesha lile gari, unapokuwa umekalia kile kiti cha gari lako, unakuwa umemkalia mtoto wako. Unafikiri utapona? Unafikiri utapona? Kumbuka ile damu ipo inalia kwa ajili yako, nafsi ipo inalia kwa ajili yako. Hata kama mwili umezikwa kaburini, lakini nafsi inalia. Akarabobo, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe kwa habari ya nchi yako. Ndio, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Unapoona umezaa watoto umeweka mara pale, ni baraka. Maana Mungu akasema, zaeni mkaongezeke na mkaijaze nchi na mkatishe samaki wa baharini. Kwa hiyo mtoto anatoka kwa Mungu, mtoto ni baraka. Unapokuwa na watoto wako una baraka. Acha kuchezea baraka, maana kupitia watoto hao ulionao, ukiwatunza na kuwalea vizuri, pasipo kuwapangia mambo ya hovyo, kuwaua, kuwanyonga, kuwatoa kafara, utabarikiwa. Unakwepana na gari lako la mshahara. Na ili agizo unalipata wapi la kumuua mtu? Eti unataka kumiliki magari. Umesahau neno linavyosema kwamba siku za mwanadamu za kuishi hapa duniani ni chache. Kwa hiyo hata na wewe unapokuwa unachukua mtoto unaua, unanyonga, unachinja, watu wa kuzimu wanakunywa damu, watu wa kuzimu wanashiba kwa sababu ya utoto wako. Unaamua kutoa kafara, unaamua kuchinja, unaamua kumwaga damu, unaamua kuwapelekea watu wa kuzimu. Hawana mshahara, siku ya mwisho watakugeuka. Maana shetani hana huruma. Hata ungekuwa unamjali kwa kiasi gani, hana huruma. Hata ukitoa watoto wote ukawamaliza, siku itafika watakugeuka hao watu. Hawashibi, hawashibi. Mungu akuinue. Ninaongea na nafsi ambazo zinatoa kafara kwa ajili ya mali. Naongea na wazazi ambao Mungu amewapa uzao. Mwelewe kwamba uzao mlionao ni baraka, Mungu kawapa baraka. Unachezea baraka. Mungu amekupa mtoto, alafu unawaza kumtoa kafara. Unaua tu kama kondoo, unaua tu kama kondoo. Kwa jinsi unavyonyonga na unavyoua, kama angekuwa ni wewe.
Msalabani kwa Yesu. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Yesu anakuhitaji wewe. Rudi msalabani. Inawezekana ulifanya hayo kwa sababu ya ushauri wa watu. Inawezekana ulifanya hayo kwa sababu ya ushauri wa watu, kwa sababu watu wana ushauri wa ajabu sana. Dunia imejaa ushauri, dunia imejaa injili. Kila injili ina matokeo yake. Kwa hiyo inawezekana na wewe umefanya hivyo kwa sababu ya ushauri ya watu. Unakuwa masikini wakati una rundo ya watoto, unakuwa masikini kirejareja. Watu wanatajirika kirahisi rahisi. Unaambiwa nenda ukaue mtoto wako wa kwanza, utazaa mtoto mwingine. Yule uliye mzao wa kwanza na uliyemuua, huwezi kumpata yule wa kwanza, huwezi. Kama utazaa mwingine, utazaa mwingine, sura nyingine, lakini ile sura ya kwanza huwezi ukaipata. Na ni dhambi kubwa. Na ambacho unatakiwa kuelewa ni kitu kimoja, ni kwamba ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Kamata jembe, karimeni, fanyeni biashara halali. Acha tabia ya kutaka fedha za aibu, pesa za haraka. Unamiliki pesa za masharti, unamiliki pesa za kafara, unamiliki pesa za kutoa watoto wako, unamiliki mali za kutoa watoto wako, unamiliki gari la kutoa watoto wako, unamiliki fursa ya kutoa watoto wako, unamiliki vitu vya kutoa watoto wako. Rahana hiyo hautaipona. Unamiliki pesa za masharti, una pesa lakini hautakiwi kulala kwenye nyumba yako. Unamiliki pesa za masharti, unalala chooni. Mwanaume mzima unalala chooni. Unamiliki pesa za masharti, unalalia maboksi ya sabuni. Zubutu kulalia godoro. Na ukiona kila chochote ni cha masharti, ujue kesho na kesho kutwa kitakugeuka. Unamiliki pesa za masharti, unalala uvunguni mwa kitanda, unalala chini ya kitanda. Unamiliki pesa za masharti, unalala kwenye sebule. Unamiliki pesa za masharti, unalala peke yako, mke wako analala peke yako. Ni hatari. Zubutu kosea, uone jinsi watakavyokufanya, na hapo ndipo utakapojua na yaongea ni yapi. Ni bora ukamiliki 500, lakini iwe ni 500 ya halali, kuliko kumiliki milioni 10 za masharti za kulaza chooni, za masharti za kulaza bafuni. Tunakuona mchana kweupe unatembea, umepiga shaini, umepigilia kiatu, umepigilia suti, lakini usiku unakolala mtu angekuona mpaka anashangaa. Najiuliza, huyu ni mtu ambaye namkutana mchana? Kwa sababu ya kumiliki pesa za masharti. Na pesa za masharti zinaua. Maana siku ukikosea masharti utakufa wewe. Na kama utakufa, watu wako, watoto wako, mke wako wote watanyongwa. Na baada ya watoto kuisha, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni wewe. Sasa nataka nitoe mfano mmoja wa simba. Simba alikuwa na tabia ya kula mbuzi za watu. Simba akala mbuzi za watu. Simba akafyeka mbuzi za watu. Simba akala kondoo za watu. Simba akaharibu mifugo ya watu na kula kabisa. Siku moja Mwenyekiti wa kitongoji akapiga ngoma, watu wote wakaja, akawaambia kila mmoja awe na mkuki, maana taarifa nilionayo humu kwenye kijiji kuna simba. Sasa simba huyu nimepata taarifa na kula mbuzi za watu. Akasema ni kweli, sio kweli? Pakatokea mama mmoja akasema ni kweli, kwangu mbuzi watano hawapo. Pakatokea mwingine akasema ni kweli, mbuzi wangu wawili hawapo. Pakatokea mwingine akasema ni kweli, kondoo wangu hawapo. Sasa mwenyekiti akasema huu ndio wakati wa kumkomesha simba. Wakarudi nyumbani, kila mmoja akafuata mkuki, akafuata mishale. Wenye panga ni wapanga, mwenye kisu ni wa kisu, asiye na kisu ana mkuki. Wote wakasambaa vijijini, wengine wakaenda kwenye mapori, wakaanza kumtafuta simba. Simba akapata habari kwamba kuna watu wanamfuata, wanamfuatilia, wanataka kumuua. Simba akaamua kukimbia kutoka ndani ya kile kijiji. Lakini wakati anakimbia na wale watu wako wanamkimbiza, wameshajua amepita hapa. Alipoona wanakaribia kumshika yule simba, alimkuta mbibi moja yuko kwenye kajua jua saa nne saa nne, anaota kajua mbibi moja. Huyo mbibi mume wake alikuwa amekwisha kufa, lakini alikuwa na mjukuu mmoja, walikuwa wanaishi kwa pamoja. Sasa yule simba alipomkuta yule bibi anaota kajua, akamwambia, bibi, naomba msaada. Bibi akasema, unataka msaada gani? Akasema, naomba unifiche, wananitafuta kuniua. Yule bibi akamwambia simba, ingia ndani. Akamficha kwenye chumba cha wageni. Yule simba akafichwa. Wale watu wanakuja wanakimbia, wanakuta bibi yuko kwenye kajua. Bibi wakamuuliza, habari yako bibi? Bibi akasema, safi, naomba utusaidie. Bibi akasema, niwasaidie nini? Hapa ulipokaa hujamuona mwana simba anapita hapa? Bibi akasema, sijamuona, sijamuona. Wakamuuliza, hujamuona mwana simba anapita hapa kweli bibi? Bibi akasema, simba sijamuona, labda muendelee kutafuta, yamkini na uwezekano umemwacha kule nyuma au amepita kabla sijatoka nje. Wale watu wakaendelea na safari, wakaenda kumtafuta simba. Simba akawa ametunzwa na yule bibi. Ikafika jioni, bibi na mjukuu wake wakaingia ndani, wakaenda kulala, wakapakua chakula wakala. Simba ametulia chumbani. Walipolala, simba kule chumbani akasema, bibi, naomba chakula. Bibi akasema, chakula nilichokibakiza nimeacha, nimebakiza chakula cha mjukuu wangu ili asubuhi apate kula kiporo. Simba akasema, ninataka kula bibi. Simba akatoka kule chumbani akachukua kile chakula akakila. Bibi alikuwa na mbuzi mmoja. Simba alipomaliza kula chakula kile akarudi baada ya dakika 5 akasema, bibi. Bibi akasema, be, unataka nini simba? Akasema, nina njaa, ninataka kula. Bibi akasema, umeshakula chakula cha mjukuu wangu na leo unataka kula, unataka kula nini? Simba akatoka chumbani akala ile mbuzi. Simba akarudi chumbani baada ya dakika 5, simba akasema, bibi, nina njaa, nataka chakula. Bibi akasema, umekula chakula cha mjukuu wangu, umekula na mbuzi wangu, leo unataka kula nini? Sina chakula, vimeisha vyakula. Yule simba akatoka chumbani akala mjukuu wake. Baada ya dakika 5 simba akarudia tena akasema, bibi, bibi, nina njaa. Bibi akasema, umekula chakula cha mjukuu wangu, umekula mbuzi wangu na umekula mjukuu wangu, Leo huyu unaniambia una njaa, unataka kula nini? Simba akatoka chumbani akamula yule bibi, akafyeka kila chochote, kwa sababu yule bibi alimtunza mwana simba. Nataka nikwambie hivi, kila ambacho umekitunza kwenye nyumba yako, kuna wakati kitafyeka vitu vyako na watoto wako na mifugo yako, vyote vikiisha, kitakugeukia wewe, kitakunyonga. Shetani hana huruma juu ya mwanadamu. Kwa hiyo kile ulichokitunza kwako kiki kugeuka, utakufa. Kwa hiyo inakupasa kumgeukia Mungu akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Natakiwa kumgeukia Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unatunza majini kwenye nyumba yako, unafikiri mwisho wake ni upi? Unatunza misukule kwenye nyumba yako, mwisho wake unafikiri ni upi? Majini yananyonga watoto, majini yananyonga mke wako, unafikiri wote wakiisha, anayefuata ni nani? Si ni wewe? Sasa suluhu ya matatizo ni kuokoka na kurudi msalabani kwa Yesu. Okoka, umjue Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, na Mungu atakubariki na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Neema ya Bwana ikulinde. Okokeni, huo ni ushamba. Huwezi kuishi maisha ya masharti wakati Mungu hajakuumbia hayo. Tazama hivi leo ninayo habari njema, lakini mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Kitabu cha Mwanzo 20 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Aliamuru uzao ni Mungu. Sasa Mungu amekwisha kupa baraka ya watoto, usiwapangie kuwanyonga na kuwaua kisa unataka mali. Ujue kwamba baraka ya kwanza katika ndoa ni uzao. Baraka ya pili ni mambo mengine, nyongeza nyongeza, vifedha vinakuja, kwa sababu hata usipopata utajiri wewe, inawezekana watoto wao uliowazaa hawa huwezi ukajua siku moja Mungu atawafanya kuwa kina nani watoto hawa. Mungu anaweza kubariki watoto wao wakakutunza baba. Mungu anaweza kubariki watoto wao wakakutunza mama. Lakini sasa unaondoa wale ambao wangekutunza kesho, unaondoa wale ambao wangekuzika kesho, alafu wa kwako unaua. Unataka siku moja ukifa watu waje kuzika. Wa kwako umeua ambao wangekuzika wewe, alafu unategemea atakaye kuzika ni nani wewe? Alafu unamaliza kuua wa kwako, unategemea watu wa nje waje kukufanyia moja mbili tatu. Wa kwako uliua. Saida alishapiga mziki akasema wangota kutuma kaisikiwe alikubuwa wokanaga. Wa kwangu usitume, maana wa kwako uliua. Wa kwangu usitume, maana wa kwako ulitupa. Badilika. Hii ni injili ya Kristo. Hii ni injili ya wokovu. Badilika. Na kama kuna mabadiliko, tutamwambia Bwana wa majeshi aliye hai hafanyi jambo. Mungu hajashindwa kitu chochote. Wezi ukanyonga na Mungu akakunyamazia kimya. Wezi ukaua na Mungu akakunyamazia kimya. Tuhurumieni wazazi. Tunataka kuishi kama nyinyi mnavyotaka kuishi wazazi wetu, baba zetu, na sisi tunataka kuishi kama nyinyi. Msituue, msitukatishie ndoto zetu. Acha ndoto zetu zikapate kutimia, maana ndoto zako zilitimia mzazi. Ulikuwa na ndoto ya kununua gari, unalo. Ulikuwa na ndoto ya kuoa, ulishaoa. Lakini mtuhurumieni wazazi, kwa sababu tunazo ndoto kubwa, kwa sababu tunazo ndoto kubwa. Msitukatishie ndoto zetu. Tafuta, fanya kazi, mpate mali. Msitake mali za kunyonga watu, msitake mali za kuua watoto. Mungu akubariki. Bwana akuinue. Bwana akutie nguvu. Neema ya Kristo iwe juu ya maisha yako. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki nchi za nje.
Mungu bariki viongozi wa serikali. Mungu bariki viongozi wa dini. Mungu mbariki mtazamaji anayesikia habari hii. Sifa ni kwako na utukufu. Jesus. Sante Yesu. Hallelujah. Nakuombea Baba katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliopenda ulimwengu ukamtoa mwanae pekee. Naiombea nchi yako, naombea watu wako wakapate kuelewa kwamba wanachokifanya sio sahihi. Bwana, naomba watu wako wale ambao wamekwisha tenda wasamehe, maana walitendalo hawajui. Yamkini wanaweza wakajua baada ya kusikia injili hii. Wengine wanaweza wakatubu baada ya kusikia injili hii. Wengine wanaweza wakaungama baada ya kusikia injili hii. Bwana Yesu, waondolee roho ya jiwe, wapeni roho ya nyama ya kubadilika. Mungu, naomba ukawainue watu wao, uwainue kwa ajili ya kuwaokoa, uwape roho ya kutubu, uwape roho ya kuungama. Naomba Yesu ukazidi kuonekana. Bwana, tetea taifa lako, tetea watoto wako, tetea kila moja moja. Zaidi ya yote Bwana, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu, ninapiga kila mamlaka zote za giza, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya Freemason, madhabahu ya kafara, napiga na ngamiza kwa jina la Yesu. Ninaachia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachia moto wa Roho Mtakatifu ukachome na kuteketeza kila kazi za adui. Ninaachia moto wa Roho Mtakatifu, moto ukachome na kuteketeza kila kazi za adui, roho za mapepo, roho za uchawi, roho za ushirikina, napiga na ngamiza katika jina la Yesu. Na kuambia wewe uliye mgonjwa, Bwana Yesu akufungue. Natangaza uzima, natangaza uzima, napiga hiyo roho ya magonjwa iliyotesa maisha yako, iliyokamata maisha yako, uliyelazwa kwa kafara, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu. Bwana akuponye, Bwana akufungue, Bwana akufanye kwa hai. Amen.